Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online. Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Kiukweli naona Watanzania naona watu wamepagawa kweli kweli na hii picha ambayo Hamisa akaweza kuiposti na watu wanasema mtoto kafanana kweli na baba. Mtoto kafanana kweli na baba, mtoto kafanana kweli na ukoo wa Diamond Platnumz. Japo ndo hivyo, Diamond Platnumz aliweza kumkataa Dylan, lakini mtoto anavyozidi kukua anazidi kuwa na mfanano wa ile familia. Na huyu anasema kwamba Mungu anajua kuumbua watu, we twende tu, majibu yanakaribia kupatikana bila hata DNA. Naona bwana, so ndo hivyo watu wanasema huyu akaja akasema kwamba oh, hana njaa, muonekano wa kitajiri. Huyu akaja akasema kwamba huyu mtoto aisee, baada ya mimi kumuona nikajua ni Diamond kipindi yuko mtoto mdogo, Hamisa Mobetto kaamua kumposti. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje huyu? Anasema kwamba yani hapo tofauti ni rasta tu, lakini kila kitu kafanana kweli na babake, kwa sababu kwamba HB fulani hivi, Allah akutunzie babako, maana ndio furaha yako. Big up sana Misa. Allah akuongoze katika malezi na makuzi bora ya watoto wako. Sasa hapa anasema kwamba HB fulani hivi, Allah akutunzie babako, maana ndio furaha yako. Big up sana Hamisa. Okay, kumbe maana yake anamwambia kwamba anamwambia Hamisa kwamba Allah akutunzie, Allah akutunzie babako Hamisa ambaye ni Dylan. Yakaja akasema du, damu nzito kuliko maji. Yakaja akasema Diamond kids can't be kwamba watoto wa Diamond Platnumz hawawezi wakafichika. Sasa pia kwamba evidence everywhere. Yakaja akasema kwamba wow, nimependa jinsi ambavyo mtoto kakua. Yakaja akasema bado mnataka DNA tena. Yakaja akasema mashallah mashallah, look at this handsome boy. Hasa kwamba time ndo kitu ni truth teller. Kwamba time, muda ndo msemaji wa ukweli. Haters, hebu mwangalieni huyo mtoto sura yake pamoja na mwili. Yakaja akasema kwamba handsome wetu, kwa sababu kwamba he looks like his daddy. Sasa kwamba namwombea mama yake awe strong, sasa kwamba ili mtoto aje kuwa moja kati ya msaada kwao. Yakaja pia kwamba dalili za watu kuathirika naziona. Kuadhirika. Okay. Dalili za watu kuathirika naziona. Kwa sababu kwamba Bi Sandra huyu hapa, kwa sababu kwamba binafsi nimejifunza kitu. Yakaja akasema hawa watoto wanajuaga kuumbua watu, haya twende kazi. Kwa sababu kwamba Mungu azidi kumtunza, mlinde kila baya. Yakasema pia kwamba nyie mdomo koma, Diamond where are you? Yakaja akasema pia kwamba Mungu amkuze zaidi. Kwa sababu kwamba we Mungu nyie, hivi ninachokiona na wengine wanakiona kweli, mashallah. Yakaja akasema kwamba da, naona jinsi gani wadada watakuwa wanagombana kwa sababu ya Dylan, litoto litamu kweli kweli hili. Yakaja akasema pia kwamba hongera sana Misa kwa kukuza kijana wako, Mungu amtunze. Kwa sababu kwamba mtoto mzuri kweli kweli, Mungu amfanikishe kwenye maisha yake. Yakaja akasema pia kwamba hongera sana bosi, Mungu ni mwaminifu, endelea kumpigania mtoto wako. Leo lea mwanao kwa raha zako Hamisa Mobetto, na Mungu atazidi kukupa baraka kwa ajili ya watoto wako. Yakaja akasema pia kwamba hongera sana Hamisa Mobetto, handsome boy, hongera Hamisa, umekuza kweli. Kwa sababu kwamba alhamdulillah, it has been a bump ride, but you made it. Yakasema pia kwamba kaka amekuwa. Yakaja akasema alhamdulillah, mashallah, handsome boy, Allah muhifadhi, amen ya Rabbi. Kwa sababu kwamba sifa na utukufu ni kwa Mungu mkuu aliyefanikisha hili, mashallah. Huyu akaja akasema mashallah, so handsome, Mungu akuhifadhi na shari za walimwengu na uhasama wa waja. Baba anakukataa ila ujue wewe ndio damu yake. Hasa pia kwamba na sura hizo hizo zake. Akaja sasa pia kwamba tumekuza jamani. Huyu akaja akasema na Simba la Masimba Dangote, Mungu amlinde na mahasidi na muongoze katika njia iliyo na heri yenye kumpendeza Allah. Yakasema kwamba mashallah, Ramadhani umekuza, Allah amlinde na kila lenye shari na hasada. Sasa kwamba Hamisa imebarikiwa watoto wazuri, lakini akaonyesha kwamba umebarikiwa watoto wazuri kama wewe. Sasa kwamba nashukuru sana Mwenyezi Mungu kwa ajili yako. Yakaja akasema mbona kama namuona Diamond mtupu hapa jamani. Anasema Mungu ni mkali sana nyie, kwa sababu kwamba kweli kabisa nilidhani nimeona peke yangu, kwa sababu kwamba ile sura ya Diamond Platnumz kwenye wimbo wa Komando babake mtupu. Yakaja akasema nikajua ni mimi nina matatizo ya macho. Yakaja akasema mdomo koma, niko upande wako kiukweli. Yakaja akasema pia kwamba macho yako vizuri kipenzi, kawa handsome balaa, ila Mungu Bwana. Yakaja akasema waongo hawa, mtoto hafanani na Diamond hata kidogo. Yakaja akasema kwamba tema mate chini wewe, Mungu ni mkali sana. Kwa sababu kwamba yani, ila ngoja tunyamaze, muhimu toto linakuwa asa kwamba linakuwa HB vibaya sana. Yakaja akasema nilifikiri nimeona peke yangu, nikazoom vizuri, nikasema ngoja nikae kimya, timakasiriko wasije nijia juu. Yakaja akasema pia kwamba hadi mdomo aisee, kwa sababu kwamba watasema wamemfanyia surgery afanane na babake. Kwa sababu kwamba nilikuwa natafuta hii comment, yani Mungu ni mkali aisee, yani hata mie nimeona ulichokiona. Yakaja akasema yani haki vile nilidhani nimeona peke yangu, kwa sababu kwamba ndio, ila ndo hivyo, nipe ana maana anasema kwamba nipe dash, nihudumie mwana. Du, wanaume wabaya sana. Na maana gani hapa? Yakaja akasema yes and yes, yani Mungu kiboko wa Watandale, yani hapa sijui watatia sura yao wapi na ukoo wao. Yakaja akasema ni kweli mtoto kafanana sana na baba yake. Yakaja akasema kwamba nyie acheni uongo bwana, mtoto hajafanana na baba, kwa sababu kwamba mdomo kweli kabisa, nikajua nimeona peke yangu jamani.
We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.